One. Ilikuwa ni dream kuwa na bonge la team. Umoja ni muhimu, kushirikiana kama team. Mazee tuko serious, wengine wote ni majinius.
It's a lucky day.
Na weekend ya kibabe and we hope uko poa.
Mzuka mkazuzu, na hii ni time ya bonge la show lenye vitu adimu, na hii ni Tujibebe Show kwa spika yako ya 90.7 Moshi FM. Yaani najua kabisa kila ukisikia sauti zetu, well, unaelewa kuna jambo.
Sasa basi leo tunapita na elimu ya afya ya uzazi inachangia vipi binti na vijana kufikia malengo yao ya leo na kesho.
Okay, on the mic, call me Olga Machupa, microphone queen herself. Yeah, and I got Eustace Sela John. Yo, you feel us?
Big five to you. Kama una maswali yanayohusu afya na masuala ya uchumi, bas don't hesitate to check us kwa namba hizi hapa 0800 75 33 33. Lakini pia tunapatikana kwenye social network Moshi FM 1 pale Instagram na Moshi FM 90.7 pale Facebook. Lakini pia Tujibebe tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ.
Well. Unashiriki vipi kutoa taarifa ama nafasi kwa binti kujua elimu ya afya ya uzazi? Of course, mwagika kwa waya 0629907907 907. Yeah, you must speak. Radio yako, sauti yako, na sisi tutapita nazo.
Okay, lakini pia kwenye Chokoza Mada Olga, leo tuko na wazazi ambao unajua nini wanazungumza kwa namna gani wao wanatoa room kwa mabinti zao kupata elimu ya afya ya uzazi. So, twende tukawasikilize.
Wow. Bravo, bravo.
Aisee, binti yangu mimi lazima azijue hizi njia za uzazi wa mpango. Mimi nitampeleka mimi mwenyewe. Anaenda pale apate ushauri na baada ya hapo yeye mwenyewe atajua kwamba anatumia njia ipi. Na hapo ni asije akajikuta kwamba anaenda kwa marafiki na kupata taarifa ambazo ni potofu.
Aisee, yani jamani, mimi kama mzazi, cha kwanza waga nawapeleka watoto wangu wote kwenye kituo cha afya wakapate elimu kuhusiana na afya ya uzazi. Ni jambo la muhimu sana jamani.
Yaani mimi binafsi siwezi nikamruhusu binti wangu kwenda kupata huduma ya uzazi wa mpango, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa nimempa ruhusa ya kufanya mambo ya kikubwa.
Now on, ngoja tuanguke pande za mtaani. Huko wana wanataka kusemezana na wewe yo, embu sema.
Kwa majina naitwa Imakulata Mwigani. Mimi kama mama, mimi kama bibi, ushiriki wangu ni kwa kuwasaidia tu, kuwafundisha, kuwapa elimu, kuwaelimisha ni jinsi gani ya kuishi na ni jinsi gani pale ambapo wanakuwa wameshakuwa au hata kabla ya kukua, ni vitu gani vya kuepukana navyo na ni nini wanatakiwa kukifanya pindi watakapokuwa wameshakuwa na ni nini cha kuepukana nacho, hasa kwa wakati huu mgumu ambao kwa sasa inabidi tuseme na watoto wetu, tuwafundishe, tuwakanye, tuwaeleweshe na tuseme nao. Wakishakuwa na hali hii, wameshakuwa, wanatakiwa wakimbie kabisa, wawe mbali na wanaume, wangojee wakati wao mzuri. Watoto wakishakuwa mambo yao yanakuwa mazuri.
Naitwa Lukanga Nalima kama mzazi na mwanajamii, lakini mimi kama mzazi nashiriki kwa kutoa elimu ya uzazi kwa watoto wangu, kwa sababu najua ni kipaumbele kwa watoto kupata taarifa sahihi ya vitu muhimu ambavyo vinawahusu. Kwa hiyo mimi kama mzazi mara nyingi nachukua muda kuongea na mabinti zangu kuambia tahadhari ambazo wanapaswa kuzichukua kwa kipindi ambacho hicho wamekuwa, na tunajua kama wanafunzi wanahitaji kujitunza ili waweze kumaliza shule, lakini pia kuwaeleza kwamba masuala ambayo yanahusiana na masuala ambayo yanahusiana kuwa na mahusiano na kama ni msichana kuwa na mahusiano na mwanamume ni masuala ambayo lazima wachukue tahadhari.
Kwa majina yangu naitwa Esther Thomas. Elimu ya uzazi kwa vijana ni muhimu sana. Mfano watoto wetu sasa hivi Zipo njia nyingi sana za uzazi wa mpango kwenye jamii zetu na zimewekwa serikali, matangazo yamewekwa na tunayaona. Lakini tunawashauri kama vijana wahudhurie zile kliniki wanazotoa serikali kwa ajili ya uzazi wa mpango. Na nyingine wao wanatumia vitu vinavyozuia mimba za utotoni, zipo kinga nyingi. Na mshauri ahudhurie zile kliniki zinazotoa elimu kuhusu uzazi.
Noma sana, wana wamefunguka kutokea pande za mtaa vipi bana? Sasa anadondoka katika chimbo la Moshi FM 90.7 na hiyo ni Facebook. Nakutana na mwamba anaitwa Elam Sylvester kutokea pande fulani hivi za Muheza. Na akatoa masharti kama yote wana wa Kagera nini, akasema kwamba anatupata vema kupitia radio yetu. Okay, umetisha. Lakini shout Neema Mushi naye pia amesema kwamba 100% kuhusiana na hii elimu ya afya ya uzazi ni daraja lako kufikia malengo yako, yakaandika kwa 100%. Lakini namcheki Richi, li jina lingine linaonekana kabisa ni jina la Kigiriki ama la Kihispania, anasema anaitwa Richi Sbozdai. Umeona bana? Anasema kwamba ndio kupitia wazazi wake amelielewa hilo. Okay, shout out kwako. Lakini pia Ringos Liakale amedondosha bonge la mkopo, ukiona nesa nesa fulani hivi umetisha mwanangu mwenyewe. Au ndio wadau wetu kutokea pande fulani hivi za Moshi FM katika machimbo ya Social Lights, au vipi bana? Yes, time to time mambo yako mobu sana, na nikwambie tu time ina flow kinoma noma from now on. Ngoja tumpe sikio letu Yusta Sela John akipiga mastori ya Kibabe na Teresia. Wana jambo gani? Hawa hapa.
Kwa jina naitwa Teresia Mlai, ni afisa ustawi wa jamii kitaaluma, lakini sasa hivi nimejikita zaidi kwenye ujasiriamali.
Elimu ya afya ya uzazi inachangia vipi binti na vijana kufikia malengo yao ya leo na kesho?
Watajua jinsi ya kutunza miili yao, wataweza kuepusha na vitendo mbalimbali vya unyanyasaji wa kingono ambao mara nyingi unafanyika katika ngazi za familia kwa watu wote wa karibu, na pia wataepuka zile tunazoziita mimba za utotoni ambao mara nyingi zinakuwa zinaua ndoto za watoto. Mtoto wa kidato cha kwanza au kidato cha pili anapopata ujauzito, kwa kweli mpaka amalize changamoto ya kulea mtoto na aanze aweze kuendelea na masomo inakuwa ni ngumu, na mtu mwingine inakuwa mwisho wake ndio umekuwa hapo hapo. Sasa kama ndoto yake kwa mfano ilikuwa ni kuwa mwanasheria au kuwa daktari au kuwa mwalimu wa sekondari na kadhalika, sasa akiishia kidato cha pili, maana ile ndoto yake imeshakufa. Kwa hiyo atajikuta anaishi maisha ya sononi, anaishi maisha ya huzuni kwa sababu hakuweza kutimiza malengo yake, na hiyo itamwathiri sio yeye peke yake tu, lakini pia hata familia yake. Sababu tukumbuke wazazi wanapofanikiwa kuwasomesha watoto na wale watoto wakaweza kukamilisha masomo yao vizuri, wakaanza kazi, wakatumikia zile taaluma ambazo wamezichagua, uwezekano mkubwa ni kwamba wale watoto watastawi na mwisho wa siku watakuja kuwasaidia wazazi wao pia. Lakini mama anapojikuta na watoto watatu wote wamezalia nyumbani, au kijana sio amempa mimba mtoto wa jirani na kadhalika, changamoto ndio inakuwa ni hiyo hapo. Kwa hiyo anakuta anashindwa kumalizia kutimiza ile ndoto yake.
Asante.
Na hii
Asante. Na pia wazazi, wewe kama mwanajamii, kama mzazi, jukumu lako ni lipi kuhakikisha kwamba huyu binti anajua elimu ya afya ya uzazi?
Jukumu langu ni kwanza kuona kwamba afya ya uzazi inatakiwa itolewe mapema. Mtu asione kwamba huyu bado yuko darasa la shule ya msingi, huyu bado hajatakiwa kupata elimu. Hapana, anatakiwa ipate mapema ili atakapokutana na changamoto zozote zile ajue jinsi ya kuzikabili. Na pia ni vizuri wazazi wakajenga ukaribu na watoto wao, kiasi kwamba akiona yule mtoto akiona amefanyia kitu chochote ambacho sicho, basi anakuwa na ripoti kwa wazazi wake. Unaona? Na hii naomba niseme kwamba sio kwa watoto wa kike tu, hii pia inaathiri pia watoto wa kiume, kwa sababu endapo mtoto wa kiume anaweza akampa mtoto wa kike mimba, kuna wakati unafika watoto wa shule za msingi wenyewe kwa wenyewe wamepeana mimba. Sasa unaweza kukuta yule mzazi wa mtoto wa kike akachukua hatua ya kwenda kumshtaki yule kijana, pamoja na kwamba ni mtoto, lakini ataenda, anaweza kujikuta anafungwa kwenye zile gereza za watoto wadogo, wanaita nani, mahabusu ya watoto au gereza za watoto. Kwa hiyo sasa unakuta ndoto itaharibika, sio kwa mtoto wa kike tu, lakini pia hata kwa mtoto wa kiume. Lakini pia kitu kingine cha kuasa wazazi ni kwamba kama anaona yeye mwenyewe hawezi kumfundisha, Basi atafute maafisa wa ustawi wa jamii, atafute walimu wa shuleni, shule za sekondari na shule za msingi, wampe mtoto wake elimu ya afya ya uzazi. Elimu ya afya ya uzazi ni ya msingi sana kwa watoto wote wa kike na wa kiume, kwa sababu kama tunavyoona kwamba vitendo vya unyanyasaji vinaenda pande zote mbili. Hawa wanalawitiwa, hawa wanajisiwa, hawa wanatoa mimba za utotoni na mambo kama hayo.
Asante, naomba nikushukuru sana dada Teddy.
Asante sana, karibu tena wakati mwingine.
Asante.
Tisha sana dada Yuyu, na shout out kwenu ambao mmeanguka na sisi kwa hapa kupitia 90.7 Moshi FM. It was a big pleasure to have you and you right to you. Sasa make sure unapepea nasi kupitia Moshi FM 1 Instagram na Facebook Moshi FM 90.7. Alafu zama mpaka YouTube kupitia Moshi FM online, kuna yale ma episode yanadondoka kule kupitia Tujibebe episode ya kwanza mpaka ya 15, na hii ambayo unaisikia nayo pia itadondoka tena, au vipi bana?
But hivyo hivyo unaweza kupitia peji official za show yetu hii Facebook @Tujibebe na Instagram @TujibebeTZ. Wow. Tujibebe, tung'are. Yes bas, na sisi tunasepa ili mambo mengine yaendelee. Kumbuka tunakutana kila weekend. Oh yeah, Olga.
Aha.
Unajua nini?
Ndio.
Tusepe basi.
Ciao ciao.
Sijui nifanye nini. Oh, najua nimebarikiwa vipaji na kila kimoja kinalipaji, nifanye bidii, hamna budi. Nawaza nawaza na kuwazua, nawaza nawaza na kuwazua. Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu. Labda niwe daktari, labda niwe rubani, au niwe mwalimu, sitaki kuharibu.